Mboga, unga imetushinda kununua. Bei ya unga iko juu sana, na sisi kama wamama, sisi ndio tunaumia juu mtoto anataka chakula na hakuna pesa ya kununua hiyo chakula. Bei ya unga waturudishie chini, na bei ya unga imetushinda. Ni kilio kila mahali, kila hakuna mama anasikia mzuri. Hata wazee wametoroka kwa manyumba juu hawezi nunua unga hiyo pesa. Hiyo pesa ni mingi.
Mimi kwanza wangu alihama last month.
Bana jarudi.
Haki niko vacant, sina niko na watoto na sina unga.
Mimi niko na gari nimepark mahali, hata hiyo gari niko nayo hakuna fuel.
Waturudishie bei ya unga chini.
Nimeweka lock kwa nyumba, gari imekaa tu ndani hapo.
Maisha imetushinda.
Siwezi endesha gari.
Tulikuwa tunafikiria Ruto akichukua hii tutakuwa mzuri, lakini hakuna kitu mzuri hapa. Kitu ingine, baba ni mtu wa maandamano kuanzia kitambo ndio, lakini anaandamananga kulingana na maisha vile inaendelea. Tu sisi tunalia, baba paka atuonee huruma. Kitu yenye nilisikitia sana, baba ametoka Imara, kuna polisi vile, kuna polisi Njenga, kuna polisi. Kufika Kware wanamtupia tear gas, wanataka kuchukua roho ya baba hapa Kware. Hiyo kitu ni mbaya kabisa.
Wangejaribu. Wangefanya hivyo Kenya ingewaka mpaka mwisho.
Hata walitumia hiyo marisasi tuliyaona.
Hiyo kitu sio mzuri,
Wangefanya hivyo wangejua juu Kenya ni nani.
hiyo kitu sio kitu mzuri, kwa sababu hatuwezi kubali mtu anaandamana kwa amani, anataka kuchukuliwa roho. Roho ya baba ichukuliwe hapa Kware, sisi wote tungejinyonga hii Kware mzima, tungekufa, wangetuzika, wangeona maajabu, kwa sababu hiyo sio kitu ya maana.
Kenya mzima si Kware, Kenya mzima ingekuwa inawaka mpaka sasa hivi.
Kitu ya maana wakae chini waangalie vile sisi wamama tutaishi na watoto na wazee.
Ingekuwa inawaka. Hapa hakuna mchezo.
Wazee wametoroka kwa maboma, hawana pesa na bei ya unga iko juu, watoto hawana chakula.
CBC ni pesa 24/7, hata watoto hawasomi.
Tumeshindwa hiyo maisha. Kusema ukweli, hii serikali ni ngumu, sio mchezo, ni ngumu kila kona. Tumeshindwa kabisa, hatukujua itakuwa hivi, na wakiona hawawezi hiyo kitu wawachane nayo, watu wengine wachukue hiyo kitu waone vile watatusaidia. Watoto hawasomi, mara chakula, wazee ndio hawa wametutoroka. Sasa sisi tutakuwa aje? Hakuna mahali tunaweka mkono. Mboga saa hii iko mvua inanyesha nyesha, watoto watakula mboga bila unga? Bei ya unga watateremshie tafadhali. Tumeomba, tumeomba kabisa, hii serikali tuangalie.
Mimi hata sukari ni sina, sukari kwa nyumba yangu, sukari sina.
Na message ingine yenye napea Gachagua, Gachagua, wewe ni vice president, jua vile unaongea, wacha kuongea vitu yenye unaongea.
Sukari hata quarter siwezi nunua. Siwezi nunua.
Sisi kama wamama tunaumia, kwani wewe ni muuaji? Unaongea tu vitu yenye hata watu wanaweza dungana na kisu. Jua vile unaongea, vice president, tunakuomba ongea vizuri, wacha kuongea vile unaongea. Juzi wamevamia Uhuru hapa, eti Uhuru ndiye anafadhili baba. Baba alianza maandamano saa hii, baba anatoanga wapi pesa? Sio Uhuru anampea hizo pesa. Wawachane na maneno mingi, sisi wananchi tumechoka, tumechoka, tumelia.
Sisi tunalia kama wamama wenye wako na watoto na tunateseka.
Sasa utanunua hizi vitu upike bila ugali? Hii vitu itakulika bila ugali? Ama hii kitu supu yake utamu yake ni unga?
Hawezi.
Utamu ya hii kitu ni unga, sio mchele. Hii huwezi kula na mchele. Mimi naomba serikali waangalie wananchi hao wanajiwekea pesa juu hata wajui bei ya vitu kwa supermarket ama kwa duka. Sisi ndio tunaumia. Nawashukuru.
Baba rudisha maandamano.